Napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, mfalme wa mbingu na nchi, kwa kutujalia kuwa hai hadi leo hii. Pili, kutuwezesha kusafiri na kufika mahala hapa tukiwa salama salimini. Aidha, napenda kuwapongeza waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu wote kwa kumaliza robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa 2024/2025 tukiwa salama. Waheshimiwa madiwani, hiki ni kikao chetu cha kawaida cha robo ya tatu katika mfululizo wa ratiba ya kalenda ya vikao vya halmashauri kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025. Waheshimiwa madiwani, katika mwaka wa fedha wa 2024/2025 halmashauri imepanga kukusanya mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 4 501 milioni 891 elfu, ikiwa shilingi bilioni 3 951 elfu ni mapato huru na shilingi 550 milioni, shilingi 550 milioni na 891 elfu ni mapato fungwa. Hadi leo tarehe 30 Machi mwaka 2025 halmashauri imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 3 851 milioni 604 elfu 940 na senti 56, sawa na asilimia 85.5, ambapo mapato huru ni shilingi bilioni 4 480 milioni 584 elfu na 44 na senti 5, sawa na asilimia 88 ya mapato huru, na mapato fungwa ni shilingi 371 milioni na 20 elfu 896 na senti 51, sawa na asilimia 67 ya lengo la mwaka mzima. Hivyo, kulingana na ukusanyaji huu, napenda kutoa pongezi kwa mkurugenzi mtendaji na timu yake yote ya management pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kazi nzuri tuliyoifanya ya usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya ndani. Hata hivyo, naendelea kusisitiza kufikia lengo la asilimia 100 ya ukusanyaji wa mapato ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, kwani bila mapato ya kutosha hatuwezi kutoa huduma stahiki kwa jamii. Waheshimiwa madiwani, katika mapato huru ya halmashauri yaliyokusanywa ya shilingi bilioni 3 480 milioni 584 elfu na 44 na senti 5, halmashauri imechangia kiasi cha shilingi bilioni 1 392 milioni 233 elfu 617 na senti 62 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Hii ni sawa na asilimia 40 ya kiasi tulichokusanya kwa miezi 9. Hivyo tuendelee na utengaji wa asilimia 40 ya makusanyo ya kila mwezi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Waheshimiwa madiwani, halmashauri imeendelea kupokea na kuajiri watumishi wa ajira mpya kutoka kwa Katibu Mkuu Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Kwa robo ya tatu tumepokea watumishi 68, ikiwa Me ni 30 na K ni 38 kwa kada mbalimbali. Nikupongeze mkurugenzi mtendaji kwa kuendelea kuwasimamia watumishi wote kwa usawa na ukaribu na kupelekea wananchi wetu kuendelea kupata huduma bora na kwa wakati. Waheshimiwa madiwani, Halmashauri kupitia serikali kuu imeendelea kutoa elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali hadi darasa la saba kwa upande wa shule za msingi za serikali. Halmashauri imekwisha pokea jumla ya shilingi 542,606,547 na senti 10, ikiwa shilingi 114,731,668 na senti 10 ni fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule kwa shule zote za msingi. Shilingi 25,423,926 ni fedha za chakula kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi elimu maalum Sikonge, na shilingi milioni 80 ni fedha za posho ya madaraka kwa maafisa elimu kata na walimu wakuu wa shule za msingi. Vile vile, halmashauri imeendelea kutoa elimu ya sekondari bila malipo kwa shule zote 21 za sekondari za serikali. Halmashauri imepokea kiasi cha shilingi 288,937,638, ambapo milioni 45,818,496 ni fedha za fidia ya ada. Shilingi 32,917,311 ni fedha za ruzuku ya uendeshaji. Shilingi 15,750,000 ni fedha za posho ya madaraka kwa wakuu wa shule, lakini shilingi 22,314 na 144 ni fedha ya fidia ya ada kwa shule za bweni. Pia shilingi 172,137,687 ni fedha za chakula kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari ya Kamagi na Kiwele. Waheshimiwa madiwani, halmashauri imeendelea kutoa huduma za tiba na kinga kupitia vituo 41 vya kutolea huduma za afya. Vile vile kwa vijiji ambavyo havina vituo vya kutolea huduma za afya, halmashauri imeendelea kutoa huduma za afya kupitia njia ya mkoba. Halmashauri imeendelea kutoa huduma za upimaji wa VVU katika vituo vyote 41 vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati, na jumla ya watu 12,074 ikiwemo ME 4802 na K 7272 walipima VVU, ambapo watu 134 ikiwemo ME 58 na K 76 waligundulika kuwa na maambukizi ya VVU na wameunganishwa katika vituo vya kutolea huduma za mafunzo ya tiba kwa ajili ya kuanzisha dawa za kufubaza maambukizi hayo na huduma nyingine zinazostahili kama huduma za upimaji wa wenza na kipimo cha kuchunguza wingi wa virusi vya ukimwi. Hali ya maambukizi hadi kufikia robo hii tunaofanya mkutano wake leo ni 1%. Waheshimiwa madiwani, katika kipindi hiki halmashauri iliendelea kutekeleza shughuli mbalimbali katika kupambana na ugonjwa wa malaria, ambapo afua kadhaa ziliendelea kutekelezwa ikiwa ni pamoja na kugawa vyandarua kwa makundi maalumu kama mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Wakati wa chanjo ya ugonjwa wa surua, jumla ya wagonjwa 19,919 walipimwa na kati yao 2649 waligundulika kuwa na ugonjwa wa malaria, sawa na asilimia Nukta 9. Aidha, jumla ya wamama wajawazito 4861 na watoto 1263 wenye umri chini ya miaka 5 waliohudhuria na kupata chanjo ya surua walipewa vyandarua ili kujikinga na ugonjwa wa malaria. Hivyo tuendelee kuwashauri wananchi kuendelea kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi, kuua mazalia ya mbu kwenye mazingira yetu na kutumia vyandarua vyenye dawa ili kujikinga na ugonjwa wa malaria. Waheshimiwa madiwani, niendelee kuwaomba watumishi wote wa halmashauri hii muendelea kutimiza majukumu yenu ya kuwahudumia wananchi kwa uadilifu mkubwa.